Mwana tayari shakutajia kuhusiana na ofa za Pepsi ambazo ziko mjini sasa hivi, zote tatu, zile za buku, zile za 600 pamoja na zile za 500, na make sure una enjoy nazo. Kama huja enjoy nayo weekend, pole sana. Mimi nimeenjoy sana na Pepsi zote bigi, umeona bana, mkubwa wao pamoja na zile za kawaida za mils 350. Dakika ni 42 mara baada ya saa 9. Karibu sana bana. Ngoma ya mwisho ambayo mtu mzima DJ Daspize kaibengisha ni ngoma mpya ya King Sure. King Sure sasa hivi hatuwezi tukamdescribe kama msanii mpya kwenye Bongo Flava kwa sababu tayari ana back to back ngoma tano kama sio sita na ana video nne kama sio tano. Ni msanii ambaye amejitahidi kuwa na consistency ya hali ya juu tangu amekuja kwenye game ya Bongo Flava. Ladies and gentlemen, leo tuko na King Sure in the building.
Yeah, man.
Umeona bana?
Nice. Okay.
Yes, nadhani umemuona pia kwenye artwork jinsi alivyowaka na zile dreads na nini. Mmoja kati ya artists ambao wanatafuta tobo kwa nguvu zote na kwa gharama zote, yani unajua zile.
Oh,
Big up sana kwake. Bana King Sure. Karibu sana kwenye Showtime New Chapter mwanangu. Na kwanza big up sana kwa progress nzuri ya muziki wako pamoja na consistency ya utoaji wa nyimbo zako, kitu ambacho wasanii wengi inawashinda sana.
Yeah, asante sana Bizo. Nikifanyaga interview kwenye Showtime najisikia vizuri sana kwa sababu ni show ambayo nilikuwa naisikiliza tangu zamani.
Okay.
And shukrani pia kwa kuona kabisa kile ambacho nakifanya kwenye muziki and vitu kaa hivyo.
Ah, okay. Sawa sawa. Tuzungumzie hapa hapa kwenye consistency ya utoaji wa ngoma zako. Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafanya wasanii wengi kutokuwa na consistency kwenye utoaji wa nyimbo zao, hata kama msanii huyo unakuta labda pengine ana management tu nzuri na hana shida yoyote ya kufanya audio ama kufanya video?
Kwa upande wangu naona wasanii wengi wanashindwa kuwa na consistency ya kwenye kile ambacho wanafanya kwenye muziki. Cha kwanza inawezekana ni uoga, lakini cha pili ni income.
Okay.
Lakini cha tatu ni kwamba unaweza ukawa huna manager lakini ukaweza kufanya kabisa muziki wako na ukaenda vizuri tu. Kama una access nzuri ya kurecord nyimbo zako inakuwa ni kitu kizuri.
Sure. Okay.
Kwa mimi hapa pia sina management, lakini kitu ambacho nakifanya najitahidi ni kwamba ni kutengeneza biashara ambayo hata mtu mwingine akija kuona kabisa kwamba nataka ni invest kwa King Sure, anajua kabisa kwamba na invest kwa mtu ambaye yuko serious. Kitu ambacho wasanii wengine inawezekana wanapata nafasi za kwenda kurekodi ngoma zao, lakini wanaogopa kutoa kwa kuona kabisa kwamba mimi mpaka nitoe ngoma ni lazima niwe na manager ndo nitoe.
Okay.
Wanasahau kwamba ili mtu aione biashara yako vizuri na aweze kusimamia vizuri na kuona kwamba uko serious, ni lazima aone kile ambacho wewe umekifanya.
Sure. Okay.
So nahisi uoga ndo ambacho kinafanya watu wengi washindwe kutoa ngoma, wasanii wengi washindwe kutoa ngoma. Lakini kingine ni pesa. Yani mtu anaona kabisa kwamba sasa naweza nikaenda studio nikarekodi alafu nikatoa ngoma isiende popote.
Sure.
Anasahau kwamba anaweza akarekodi kwa hicho kiasi kidogo ambacho yuko nacho, akaanza kuwasikilizisha hata washikaji mtaani, afu mdogo mdogo ngoma zikaenda.
Okay.
Zipo ngoma kubwa sana ambazo zimeshawahi kutoka kwenye game na zilianzia tu mtaani. So kujaribu ni kitu cha msingi sana.
Kabisa. Kabisa kabisa mwanangu. Umezungumza kitu cha msingi sana King, kwa sababu of course mimi nakutana na artist wengi sana, na artist wengi ambao ukikutana nao wengi wanalia kwamba hawana management. Najua hata mwana wewe ushakutana nao sana. Na mara nyingi huwa tunawashauri, tunawaambia kwamba kabla hujakuwa na management ama kabla hujapata management lazima u make sure unajipush mwenyewe kwanza. Unajua kabla mtu hajaja kuweka mkwanja lazima aone potential ambayo wewe uko nayo, aone namna ambavyo wewe mwenyewe umehangaika mwa video ambazo umezifanya, ulikuwa huna management, video ambazo umezifanya, audio ambazo umezifanya, sehemu ambapo zimefika na issue kama hizo.
for sure. Oh, jitihada zako.
King Sure, tuzungumzie kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi kama ina battle sana kwenye akili zetu ama kwenye vijiwe pia vya watu ambao unakuta sometimes wamekaa na wanazungumzia muziki. Kipimo cha views za YouTube kama ukali wa msanii ama nyimbo fulani, unakubaliana nacho? Yani kwamba ili ujue kwamba ngoma fulani ni kali ama msanii fulani tayari ameshakuwa mkubwa, basi ni lazima awe na views labda wengi sana kwenye video zake ama audio zake kwenye YouTube. King Sure.
Kwa upande wangu mimi siamini kwamba eti ukiona viewers wengi kwenye YouTube inamaanisha kwamba eti wewe ndo msanii mkali ama ni msanii mkubwa.
Okay.
Kuna nyimbo nyingi sana kubwa ambazo zimeshawahi kutoka kwenye game yetu na zikafanya vizuri mtaani, lakini viewers ambao wapo YouTube ni viewers wachache sana. Pia kuna njia nyingi sana ambazo zinaweza kufanya msanii ukapata viewers wengi lakini ngoma yako ikawa haijafika kupitia YouTube.
Kabisa kabisa.
YouTube watu sasa hivi wana search vitu tofauti tofauti.
Kabisa.
So wakati mwingine wanatazama labda video kwa sababu kuna kitu wanataka kione kwenye video, lakini sio biashara yako, sio watu ambao wanaweza kalia kwenye show yako, ni vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu, ili kupima kabisa kwamba huyu msanii ni mkubwa, ni kuhakikisha kusikia kabisa mtaani ameshika, amekamata watu. Kuna nyimbo nyingi ambazo zilifanya vizuri na zikawa kubwa na viewers wake ni wachache, YouTube.
Okay.
Mfano Apollo ya Weusi, viewers wake sio wengi kiivo, lakini ngoma ilifanya vizuri sana.
Sure.
Kuna nikaongea sasa hivi unaisikia the way ambavyo inafanya vizuri, lakini angalia viewers wake YouTube ni viewers wa kawaida. Kwa hiyo mimi kipimo changu ni kupenya kwa mtaani kwa muziki ndio kunafanya kujua kabisa kwamba huyu ndo msanii mkubwa. So hata mimi pia huwa nahakikisha kabisa nikipeleka ngoma kwenye media, lakini pia napeleka mtaani, so ngoma zangu zifike na watu wazisikilize.
Okay. Sawa, umejibu vizuri sana mwanangu. Una ngoma mpya sasa hivi tumesikiliza, inagonga kwenye background King Sure, inaitwa Walahi. Na nataka nifahamu kwa nini Nishike ambao umefanya na Belle 9 na ngoma yako mpya Walahi zimepishana kama mwezi mmoja tu, na ni tofauti na ngoma zako zilizopita ambazo kidogo labda ulizipa gap ya miezi miwili na ushei.
Zamani sana nilisema kwamba napoanza kufanya muziki, muziki wangu nataka uwe back to back, yani kwa maana kwamba iwe kila baada ya mwezi mmoja unasikia nyimbo. Hiyo ni system ambayo inaenda sasa hivi na wasanii wengi wakubwa duniani, lakini wasanii tofauti tofauti, kutokana na kwamba sasa hivi kuna muziki, kuna wasanii wengi sana.
Okay. Okay.
Ingawa nyimbo zangu zinaishi, lakini pia mimi ni msanii ambaye natafuta nafasi.
Sure.
Mimi ni msanii ambaye natafuta biashara ya muziki.
Okay.
So nataka niwafanye watu wasikilize vitu vingi sana, wasikilize ngoma zangu nyingi sana kutoka kwangu, ili niweze kupata kabisa nafasi ambayo naipata, kwa sababu sasa hivi wasanii ni wengi. So ukikaa miezi miwili au mitatu watu wanaweza kukusahau.
Sure.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakifanya ni kwamba natoa nyimbo nyingi na hakikisha kwamba nyimbo ambazo tunazitoa ni kali ili ziweze kufika. Ndio maana Nishike na ngoma ya Walai hazijapishana sana. Alafu pia ukiangalia Nishike ni ngoma ambayo unaweza ukaisikiliza sasa hivi ukaenjoy, ukakaa nayo ukaenjoy, unajua zile ukamtumia mtu mkasikiliza.
Okay.
Lakini Walai ni ngoma fulani la kubang, unaweza kukaa na ili magetoni ukabang, ukaenda club ukabang. So ni ngoma ambazo zote zinaweza zikaenda kwa pamoja, ndio maana zipo karibu karibu. Lakini pia nilikuwa nataka nionyeshe kwamba watu kwamba King Sure sio mtu wa kufanya collab tu eti yeye ndo aoneshe kwamba yeye ni mkali. No, anaweza kufanya ngoma peke yake na ikawa kali pia. Ndio maana hizi ngoma mbili zote zimekuja kwa pamoja.
Sure. Walahi inazungumzia nini?
Walai bwana ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi, lakini humu sio kama zile ngoma nne ambazo zimepita ambazo nalia sana.
Okay.
Hii Walai ni ngoma la kubang tu, unasifia mtoto mzuri, unajua zile hivyo, lakini pia una enjoy, una bang sana and vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi nzuri la kubang, unaweza ukashare na washikaji zako ikawa vizuri.
Safi sana. Sifia watoto wazuri kama mwana hivi nini.
Yeah.
Unaona bana. Ndio maisha mwanangu. King Sure, nimesikia list ya producers ambao wameigusa Walahi. Hebu tuambie ilikuwaje?
Walahi ni wimbo ambao umefanywa na producer wanne, Kimambo, Yogo Beats, Gachi pamoja na Bacteria.
Okay.
Idea ya beat ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Bacteria, lakini tulivyoenda kwa Bacteria alipiga beat nini, nikaisikia ikawa ni beat kali sana, akaniambia King Sure, mnaona kabisa itafaa. So nilikuwa na mwanangu MMS, tukatafuta idea pale ya ngoma vile ambavyo itakuwa, so tukafanya zile melody nini kwa Bacteria, then vocal nikaenda kurekodia kwa Gachi.
Okay. Okay.
Kimambo ni mmoja ya maproducer ambao ni washikaji zangu sana. Yaani hao maproducer wote wanne ni watu ambao naishi nao tofauti na muziki. So kuna siku nikawa namsikilizisha Kimambo Walai, kama ameipenda sana.
Okay.
Akaniambia mimi kuna kitu nataka nikiongeze huko. So nikamwambia haina noma mzee, wewe ongeza tu.
Sure.
Kwa hiyo Kimambo akaongeza vitu vyake, then Yogo aliposikia ile project akasema pia kuna kitu kikubwa anahisi akikifanya kinaweza kikaenda sawa. So nikampa nafasi pia Yogo ya kufanya kitu kuna ngoma na ikawa kikubwa.
Sawa.
Yogo piga mabezi fulani hivi, ilikuwa ni ya hatari sana. Then Gachi kwa sababu yeye I recorded vocal, baada ya kusikia kile ambacho kifanya na producer wengine akasema haiwezekani na mimi lazima nifanye kitu. So akafanya kitu.
Okay.
Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, yani kwamba imezungushwa kwa producer wote wanne, then ikawa imekaa vizuri. Hata ukisikia the sound vile inavyosikika unaona kabisa hii sound kweli walikuwa nafaa maproducer wanne kukaa kwenye beat moja. So hivyo ndo ambavyo imekuwa. So Walai ni Kimambo, Yogo Beats, Bacteria and Gachi B.
Na Gachi.
Wote ni wa new generation, lakini pia ni maproducer wakali sana.
Okay. Safi sana. King Sure, time kama imekata kwenye Showtime no chapter. Swali la mwisho, ukipata nafasi ya kuremix ama kufanya remix ya Walahi, unadhani nani unamtamani anaweza kuingia humo ndani na akaipendezesha zaidi ngoma ikawa kali zaidi?
Nikipata nafasi ya kufanya remix ya Walai so hili ni swali zuri sana. Ni ukweli, kwanza nitaifanyia remix.
Okay.
Nilikuwa nataka niweke wasanii tofauti tofauti na hii itakuwa exclusive hapa. Nataka nimweke msanii mmoja wa taarab, unajua, na nilikuwa namfikiria sana Isha Mashauzi kwa sababu kuna ile ngoma na Fid Q da aliua.
Okay.
Then nitaweka msanii mmoja wa singeli, alafu nitamalizia na msanii mmoja wa hip hop na mimi mwenyewe, unajua. Kwa hiyo itakuwa ni muziki ambao una fusion ya muziki kama minne hivi, yani taarab, singeli, hip hop and pia tutaimba, unajua. So hivyo.
Safi sana mwanangu. Shukrani sana kwa time yako King Sure kwenye Showtime New Chapter. Chochote cha mwisho?
Cha mwisho cha kusema ni kwamba ngoma ya Walai ndio hiyo ishatoka, so unaweza ukai request hapa hapa RFA ikawa sawa zaidi, lakini pia video yake ishatoka sasa hivi ipo YouTube, ukaandika tu King Sure Walai, unajua ukaiangalia video then ikawa ni vizuri zaidi. Lakini mimi kupitia Instagram napatikana @KingSure1, yani KINGSURE moja ya namba pale, unaweza ukanifollow then mimi nikakufollow back, ukapita kwenye bio nini, ikawa ni vizuri zaidi. Lakini endelea kusupport muziki mzuri, endelea kushare na washikaji zako ili wasikie muziki mzuri, lakini pia endelea kumsupport King Sure ili apate nafasi kwenye game, kwa sababu yapo mengi mazuri ambayo nitayafanya. Niseme tu asante kwa Showtime, ilikuwa ni time nzuri sana kwenu, nashukuru sana na tuendelee kusapotiana, and asante sana kwa sababu mnasupport sana muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia mnamsupport sana King Sure. Thanks a lot.
Yo, yo, naitwa Babylon Busy Kabaisa, the keys to the ladies, Mr. Blue kutoka Micharazo. Ewa, niko zangu nasikiliza Showtime mida hii hapa, new chapter saa 8 mpaka saa 10. Usibonyeze kidude.